Msemaji kama semaji au Bugatti au kaka yetu Haji Manara, msemaji aliopewa dhamana kubwa kwenye nchi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Kizimkazi au rais wetu Samia Suluhu Hassan, na hapa ipo. Kwanza mnajua leo kama mama yuko Zanzibar? Yuko kwenye shughuli yuko kwenye shughuli yake ya kibirthday.
Mama Kizimkazi.
Si unajua kuna birthday ya mama inakuja tarehe 10 na ngapi? Sawa.
Naona mwezi huu kidogo birthday za wakuu zinaongozana kama leo tuko kwa Haji Manara.
Ndio maana nchi na faraja, watu tunafurahi, nchi na faraja. Sasa basi, katika shughuli yetu ya leo semaji kama semaji Haji Manara, tumekutana na wasanii wengi mbalimbali na wafanyabiashara wengi mbalimbali wakubwa. Sawa, kama hapa takriban leo nimetembelewa na mdogo wangu Bei Kitonga. Bei Kitonga ni mfanyabiashara mkubwa sana Mbezi Mwisho huyu, round about pale. Takriban ana maduka kama 4 na bado mwekezaji Kinondoni, Sinza, kote kote kaekeza. Ni mfanyabiashara mkubwa sana. Nadhani mlikuwa mnamuona mwaka jana akiwa China huko kafata mzigo hivyo. Ana vitu vingi vya kufanya. Nadhani leo takriban nimepata uzuri kukutana naye live. Mnamuonaga hata yule mwanya mdogo wangu anaendaga dukani kwake, anarukaruka. Si unajua yale maisha fulani. Tajiri, hebu elezee unapata.
Lakini kwa nini Bei Kitonga imekuwa sio kubwa kama tunavyomuona Vunja Bei, mara maduka huku na huku, vitu vipya kila siku?
Ngoja nikwambie, Vunja Bei ni mdau mkubwa. Na hawa ni wadau nao wakubwa, sema wapendagi kamera. Ndio kama leo hivi mimi ndo nimemforce. Sawa, maana ulikuwa unataka majibu. Huyu bado mkinga zoba, hapendi kamera, lakini mzigo anao. Wewe umfikii huyu.
Bei Kitonga, labda turudi kwako. Wakinga mnasifika sana kwa mambo ya ushirikina kuhusiana kwenye biashara zenu. Ndio maana
Ushiriki nao wa pesa sio wa kukuweka ndani ndondocha.
hizi story ni za kweli Bei Kitonga?
Sio za kweli.
Sasa
Sio za kweli.
Ya, ni maneno ya watu tu.
mtu atakubali uchawi, wewe una akili?
Sio za kweli.
Hakuna ushirikina wowote ambao mnatumia kwenye biashara.
Wewe mwangalie una mali zake alivyokuwa nazo, mwangalie jinsi alivyo.
Hamna kabisa.
Ana magorofa ma apartment 3 Mbezi.
Hamna kabisa. Ni upambo.
Ana maduka 7, mwangalie kile alivyo.
Labda kwa mtu ambaye anakuona mara kwanza anajiuliza Bei Kitonga anaweza akapata bidhaa gani na bidhaa gani akifika kwa Bei Kitonga?
Tajiri huyu nyinyi, tajiri huyu. China anaenda kaa Buguruni.
Anaweza akapata nguo.
Sauti kidogo.
Toa sauti tajiri, wakati wako huu. Wewe mfanyabiashara mkubwa.
Anaweza akaja akapata nguo pale, nguo za aina zote.
Ndio hivyo hivyo wanachekaga chekaga, lakini utakutana na nyoka wawili.
Pia tunajishughulisha na simu. Ukitaka simu original napata pale Bei Kitonga.
Unasikia kazi? Ana maduka ya nguo na tuna maduka ya simu.
Tumeweza kuona wafanyabiashara kama wewe akina Vunja Bei wakiweza kujihusisha na wasanii kuweza kutangaza majina yao au brandi zao. Wewe kwako hauoni hiyo faida labda kujihusisha na wasanii, kuwamiliki, kuwa manage na vitu kama hivyo, kutangaza brand yako?
Na mpango huo nahisi upo kwenye mipango yangu, kwa hiyo sio muda mrefu mambo yatakaa sawa.
Yaani usiye muda mrefu atakuiteni dukani kwake mje. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa na maduka mengi. Sema nyie tu mnakuwaga mnafuata watu wenye majina, tabia zenu mbaya. Huyu yupo kwenye fomu.
Labda watu wangependa kujua bidhaa zako zinatokea China au nchi gani na nchi gani? Manake watu story nyingi wanasema kwamba bidhaa za China asilimia kubwa zinakuwa hazina original au bidhaa wa kivile labda.
Original usha kufungua hata biashara ya machenza. Original usha kufungua hata biashara ya machenza. Waambie kwanza, wewe anakuuliza biashara za vitu vya China havina original, wewe kasha kufungua hata biashara ya machenza.
Bidhaa tulizonazo sisi ni original, ni quality na tunatoa nchi mbalimbali, Uturuki, China. Kwa hiyo wasiogope, bidhaa ni nzuri.
Nimeamini kama tajiri hata kuongea hawezi.
Mimi nina swali moja kwako, na sijui kama una utaalamu mkubwa kiasi gani kwenye hilo eneo, lakini
Sasa ungekuwa una wataalamu ungeuliza una swali.
mfumuko wa bei unaoendelea nchini sasa hizi ni kwa kiasi gani umeathiri biashara zenu nyinyi wafanyabiashara ambazo sio vyakula?
Jibu swali hilo tajiri.
Ni kawaida.
Una maduka ushaenda China, wajibu waandishi wa habari hao.
Ukishakuwa mfanyabiashara hivi vitu ni vipo vya kawaida. Yaani ni jambo ambalo sio geni kwa mfanyabiashara.
Yaani changamoto zipo.
Yaani changamoto zipo, kwa hiyo hazikwepeki.
Bana, huyu mtu ana hela unajua kuongea hawezi eh.
Unaona?
Kama mfanya biashara light, kama ungepewa nafasi labda kutoa ushauri kwa serikali, vitu ambavyo labda nyinyi mpunguziwe katika ufanyaji wenu wa kazi, ni vitu gani ambavyo ungependa labda serikali iwazingatie sana nyinyi wafanya biashara?
Naona mpaka hapa tulipo mama akatuzingatia vya kutosha.
Ah, una akili sana.
Kwa sina cha kuongea zaidi hapo ya.
Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano au kwa jina lingine Kizimkazi, katuzingatia vya kutosha. Sasa hivi kodi tunalipa, TRA hawana matatizo, mambo mwaya mwaya, wafanyabiashara ushuru wanalipa ya poti, ndege zetu tunazisupport ya Tanzania. Mama Kizimkazi, uchumi wa nchi upande. Una akili sana Bei Kitonga. Una akili sana.
Doto, kwa kumalizia labda waleweshe wa Tanzania.
Rais wetu wa Jamhuri Mama Kizimkazi. Kwanza semeni wote, Mama Kizimkazi. Mama Kizimkazi. Nitaondoka sasa hivi msinioji. Mama Kizimkazi. Mama Kizimkazi. Sogea, kamera yenu imeanguka, sio speaker hiyo. Mama Kizimkazi. Haya, mna cha kuuliza?
Hebu waleweshe wa Tanzania wanaokutazama, labda kama akifika kwa Bei Kitonga ni vitu gani ambavyo ataweza kupata kwa urahisi?
Jamani, mfike Mbezi Mwisho. Huyu ni mdau mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa, ni mkinga wa kwanza aliogundua miundombinu ya kuuza nguo. Mfike Mbezi Mwisho mumuone. Kila mtu atanunua nguo kupitiliza zaidi ya 3 4, tuna discount. Tunaweza tukakwambia chagua laba yoyote, chagua jinsi yoyote. Ndio huyu mara ndo akaitwa Bei Kitonga. Na ndio maana akawa na jina. Kwa hiyo hata ukija una hela yako mbuche, njoo nunue hata jinsi mbili, tutakupa laba, tutakwambia chagua chochote.
Sawa, Mbezi mwisho. Mbezi ziko nyingi. Mdogo wangu ni Mbezi gani ile?
Mbezi ya Kimara.
Mbezi ya Kimara round about.
Leo kwa Haji Manara amealikwa leo?
Kaalikwa sasa angekujaje tajiri huyu? Wewe una akili huyu aje mtu gari yake yenyewe milioni 60 hapo Subaru. New model ya mwaka 2022 haya. Yeye aje hivi hivi. Wewe ndio umekuja bila kualikwa.
Bwana niwashukuru sana wakubwa.
Asante.
Huyu gari lake tu tayari ST 16 atakuja hivi. Waswaliko wale wamekaa kwenye magari kama walinzi. Sasa aliko sasa mimi kaka yake nina kadi karibuni 10 za sijui kumpa. Sina X wala XD hizi hapa. Fa mchezo ya. Ukumbi unaitwaje? Hebu somee. We.
Sasa umekuja ukumbi usiojua jina.
Ah, nakuuliza wewe Mbeya ulikuwa unatuhoji maswali. Nisiujue jina mimi ndo msemaji. Cheki una mapengo mwandishi wa habari. Tajiri kaja mwenyewe huyu hapa. Na huyu anafanya kazi karibuni 300. Hata ukikosa kazi ya mwandishi wa habari njoo. Ukae tu kazi yako kuweka nguo zikitoka kiwandani uweke kwenye enga, tunakulipa.
Kazi Doto.
Tunakulipa.
Suti labda Doto ametubania kidogo kututajia price ya suti yake ambayo umemvalisha leo. Huenda kuna mtazamaji anaangalia na tamani labda kuvaa kama
Milioni 3 nimekwambia, kwa nini niongee uongo mimi mtoto wa mjini? Milioni 3. Kwa nini nataka kumgombanisha na tajiri yangu? Mimi si kama watu fudenke.
Doto, kwa nini usingeacha ajibu mwenyewe kabla
Sawa. Najibu mwenyewe huyu tajiri ongei sana. Vipi bwana? Tajiri anaongea sana. Wewe angalia watoto wa mjini huyu ndo kawavisha.
Kwa hiyo Doto, wewe unaongea wewe sio tajiri, maana unaongea sana.
Mimi ni influencer mhamasishaji. Sawa?
Mbona unaongea sana?
Ndo mhamasishaji influencer. Niko kuwasemea watu kama hawa wenye uwezo. Haya, ongea, una swali la kuongea. Wewe una uwezo.
Tunataka tujue labda idea hii ya suti hii ambayo amevaa Doto ilitoka kwako Suti Bega mwenyewe designer au ni yeye mapendekezo yake mwenyewe Doto labda?
Uzuri wa Doto ni mtu ambaye msikivu, lakini pia ni mtu ambaye anajua nguo. Kwa hiyo mara nyingi huwa anakuambia bwana, nakuachia kazi nifanye nionekane. Kwa hiyo mimi kama Suti Bega na brand yetu imekuwa brand kubwa sana, ni jukumu letu kuhakikisha mteja wetu anapendeza. Kwa hiyo ni mawazo yetu sisi, lakini pia ni mawazo yake. Yeah.
Labda watu wangejiuliza kwa nini Suti Bega imekuwa ana ukaribu mkubwa sana na watu maarufu na kumwamini, ukiangalia hata wachezaji wa mpira katika utengenezaji suti na kumpa tenda. Labda hii ni kitu gani kwa Suti Bega ambacho wanacho cha tofauti?
Nadhani ni ukarimu. Ukarimu, kujishusha ndio inatutengeneza sisi kuwa pamoja. Yeah.
Sawa, leo tu ni engagement ya Zailisa pamoja na Manara pamoja na birthday yake. Nini la kuongea ukaribu wako wewe na Haji Manara, tungependa kujua labda.
Niwapongeze hatua kubwa. Ukiona mtu anamfanyia mpenzi wake kitu kikubwa, manake ni kwamba yeye ana upendo, lakini pia ni mtu ambaye anajali. Kwa manake ukiona kijana mwenzetu miaka kama sisi tulivyo vijana tunajifunza kupitia wenzetu ambao wanasupport na wanapenda wapenzi wao. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, lakini pia nawapongeze, ni maisha mazuri, lakini pia ni tunawaombea wafike mbali zaidi, watimize malengo ambayo wameyaweka. Yeah.
Sawa, cha kumalizia leo kwenye usiku wa Zailisa na Haji Manara.
Na wakubali ni watu wa karibu na ndio maana sisi tuko hapa. Asante sana.
Kuna mmoja msanii wako labda ataperform leo?
Na Benson atakuwepo.
Benson.
Yeah.
Sasa unauliza Benson ndio kila kitu. Hata kama mtu kaza kumvisha mwenye shughuli yake, Benson kwenye perform. Wewe bwana, maswali yako bwana. Wewe uliza tajiri, naomba nauli ukiondoka suti bega. Na nyie mbadiliko waandishi wa habari mje kushonesha suti hapa. Waambieni matajiri zenu, vishati vimewapauka kama daftari. Cheki. Kama ulimi wa nyoka, mpendeze. Tajiri huyu hapa. Siku ya kwanza mkija nakupeni ofa wote. Sasa kwa nini njoeni wote waandishi wa habari mvae vizuri? Waandishi wa habari mmezoea kuvaa vizuri.
Dakika 5 tuna.